Asante sana. Kwa majina naitwa Cedric Mike Otieno. Mimi ndo nimesimamia vijana kwa taifa yetu, kwa chama yetu ya UDA, na nafanya kazi na William Samoei Ruto. Na sisi kama vijana wa Nairobi tunasema Ruto 10 bila Mambo ya maandamano sisi hatutambui, kwa sababu wanasiasa wanachukua vijana wetu wanatumia, na baadaye hao ndio wanapeleka tumbo yao mbele.
10 bila break.
Sasa ningependa kuambia vijana wangu na vijana wengine katika taifa yetu ya Kenya ya kwamba mambo ya maandamano ya kwenda kukufia na wazazi wetu kupoteza biashara kwa sababu wanasiasa wameleta goons kwa biashara zao, hii hatutakubali.
Hatukubali, hatutakubali hiyo, tumekataa, tumekataa hiyo.
Na tunataka kusema hivi, mtu yoyote mwenye atapatikana kwa maandamano, tafadhali sisi vijana tutatoka nje tujipange na tumemanyana na nyinyi, kwa sababu sisi tunaamini maandamano inafaa inafanywa na Raila Amolo Kama Raila mwenyewe ameingia kwa serikali, wewe ni nani kuleta maandamano?
Odinga.
Sasa saa hii inafaa tunaongelea mambo ya maendeleo na venye vijana wetu wanaweza pata kazi, na sisi pia na wamama zetu tujijenge, si ni kweli?
Kabisa, kweli.
Ningependa kushukuru PS wa Interior anaitwa Raymond Omolo. Yeye amesimama na mambo ya security sana, na hata hiyo mambo ya Gen Z ilifanyika na mauaji imefanyika, amefanya investigation, watu wameshikwa. Kama juzi tumekuwa na kesi ya Ojwang, mpaka OCS ameshikwa na watu wote wenye walikuwa involved Amekuwa frontline kufightia hii serikali na ku make sure kila kitu ambayo president wetu amesema anafuata njia inahitajika.
Kabisa.
So ningependa kuambia vijana, mimi kama National Youth Leader natembea nikiongea na mayouth wangu ya kwamba wakati huu ni wakati wa kukaa na serikali na kuelewana, kwa sababu sisi mayouth tumesoma na sisi wenyewe tunajua kujituma, na pia hizi ofisi za maserikali pia tuende tuombe, tuone hizo opportunity yenye tuko tunaweza pata ili tujisaidie. Tusikuwe watu wenye tunaongoja ya kwenda barabara ati ndio tupige kelele ama tuchome barabara. Hiyo italeta kitu yote, italeta njaa na italeta underdevelopment in our country. So hii country ni moja na tukiichoma hatuna country ingine. Sasa hii tunaona vita inaendelea huko Ukraine na hiyo Israel. Hao watu tukiongea na nyinyi sasa hii hawana familia, wamepoteza vitu nyingi mpaka mali. Vijana mnataka tupoteze mali na wazazi wetu. Sasa hiyo maneno hiyo maneno hiyo hiyo maneno hatutakubali, na tunasema Ruto
Hapana, hiyo no, hiyo no, hapana, hiyo nimekataa. Mimi nimekataa. 10 bila break.
Tano tena.
10 bila break.
Nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi ni serikali ndani ndani kabisa, na nataka niseme hivi, unajua hii nchi mahali imefika, na hii kitu mimi wanazidi kusema sana. Ukiangalia wale watu walipigania uhuru ambayo tunatumia leo hii, wengine wako hapa kwa mchanga, wengine ni kina Raila Amolo Odinga ambaye ndo wamepigania nchi ya Kenya. Hii freedom ambayo tunatumia leo hii, kama sio hawa sahii hatungekuwa hapa. Nikikumbuka kuna zile enzi ungejaribu kuongea hata sisi tunashangaa sana leo hii tunaongeanga. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, vijana tuache kutumika. Kuna watu wanapatiwa pesa na mataifa ya nje wakuje wafuruge amani katika taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hivi, na hao viongozi ambayo wanajiita macousins, ambaye mi nashangaa Mluya tangu lini akakuwa cousin ya Mkikuyu? Nashangaa tangu lini Mkikuyu akakuwa cousin ya Mjaluo? Mimi nasema hiyo siasa ya propaganda ya shilingi 2 na peni 8, hiyo siasa tutoke ndani. Na mimi nakuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulishakuwa impeached. Sijui ni nini unaropoka ropoka ukitafuta kulete nchi imwage damu. Tumekataa saa hii nchi kumwaga damu, hatutakubali. Na ndio kwa maana mimi nasisitiza nikisema Mheshimiwa Rais Ruto, mtu kama Rigathi Gachagua anafaa kuwe Kamiti. Maana ukiangalia mtu kama Waititu ambaye yuko Kamiti, kwani Rigathi Gachagua yeye ndo Yesu? Mimi nasema hawa viongozi ambao wanachochea taifa letu, wanataka kulete vita, wanataka watu wakosane, wanataka watu wagombane.
Mimi nasema tumekataa vita na tumekataa kutumika, ama sio vijana?
Yeah.
Tumekataa kutumika, tuseme tumekataa kutumika.
Tumekataa.
Tumekataa kutumika.
Tumekataa kutumika.
Tumekataa kutumika.
Tutashikana na tuwe kitu kimoja kama Wakenya.
Asante.
Kana na tuwe kitu kimoja kama Wakenya.
Tunashikana Wakenya.
Kwa hivyo ile kitu mimi nataka niseme hivi, hawa viongozi ambaye ni wachochezi, ambaye wanatuletea ugomvi, mimi nataka niseme, na ndo kwa maana sitawahi choka kusema hivi, watu wa mlima, tafadhali, tafadhali, nyinyi mataikuni, mabilionea, ambaye nyinyi ndo mnaenda kutumia hizi kabila ndogo ndogo kuanza kupiga serikali vita. Mimi ninakumbushanga watu nasema since 1992 hakuna rais katika taifa la Kenya ashaenda miaka 5. Sasa Mheshimiwa Ruto ndo ataenda miaka 5 kweli?
Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Hawezi enda miaka 5. Mimi nasema Mheshimiwa Ruto kaa ngumu kama ngumo. Ngumo alikuwa anasema kaa ngumu kama ngumo. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto kaa ngumu.
Kama Fred Gumo.
Kaa ngumu kama Fred Ngumo. Na tunataka 2032 wale wanakupiga vita, tunataka waone na macho umerudi tena. Na mimi sina doubt, maana mimi najua mahali niko na mahali Raila Amolo Odinga yuko, tuko na ushindi ama hatuna ushindi?
Kweli. Tuko na ushindi.
Tuko na ushindi. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme, tunataka amani, tunataka mshikano, tunataka maelewano, tunataka uongozi bora. Sisi hatutaki bora uongozi. Maana ukiangalia wakati wa Njonjo, Njonjo ndo alitaka kutoa Moi mamlakani. Tunaangalia tena Gachagua imekuwa tena imerepeat. Gachagua alikuwa anataka kutoa Ruto mamlakani, lakini Ruto ni nani? Akagundua mapema, akamng'oa nje. Anasema Ruto one term, na yeye hajamaliza hata hiyo one term. Unaona?
Oscar Sudi yako na yeye.
Ukiangalia tuko na Oscar Sudi yako pale, tuko na Farouk Kibet. Yani ukiangalia pale tuko na Aaron Cheruiyot. Unaona?
Watu wajanja hao.
Watu tunajua wale sasa wako na Ruto na sisi tuko na Ruto. Na mimi nasema 10 bila break.
Bila break.
10 bila break.
Bila break.
10 bila break.
Break.
Asante.
Asante, asante.
Vijana power.
Power!
Vijana power.
Power!
Vijana power.
Power!
Nataka niseme ng'ombe ni ng'ombe tu.
Ng'ombe ni ng'ombe tu.
Ng'ombe tu.
Ng'ombe ni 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 ng'ombe tu.
Mwenye anaongea saa hizi Omosh wana wa Junior.
Yes.
Nataka niseme hivi, wenye wanataka kwenda maandamano kesho, shauri yenyu, mwende tu mkule lunch na usiku mtakuwa mbinguni.
Yeah. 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 Yes.
Usiku mtakuwa shauri yenyu. Mimi nawaambia for free.
Yes.
For free.
Shakahola haijaisha. Yes.
Mimi nasema tu for free.
Yes.
Na si eti nadanganya ama nasema nini.
Yes.
Shauri yenyu.
Yeah.
Kesho kama we ni mwanaume ama we ni dem, kama uko na blue blood, kesho jaribu kufika.
Yes. Yes. Yeah.
Kesho jaribu, utaona.
Jaribu chenye hujaiona.
Ha? Sisi tunasema Ruto aliteseka vibaya sana.
Yeah.
Ruto tukiangalia history ya Ruto, Ruto aliteseka sana. Saa hizi alitoka, alianza kuuza nini? Sijui
Alianza kuuza kuku,
Kuku, kuku.
kuku.
Mayai, mayai.
mayai kwanza.
Mwenye anauza kuku, mayai, anakuja kuwa president.
Yeah. Mhm. Eh.
Mtamtoa aje?
Hawezi mtoa.
Ha? Ati ule wa Munyoro, ule wa Mount C Ward anasema ati one time, one time akachia.
Eh. Eh. Yes. Naye ameshindwa kumaliza.
Ha? One time ya nini?
Yes, ameshindwa kumaliza.
Wewe Ruto 10 bila break.
10 bila break.
Kenya, Kenya is Marwa.
Yes.
Yeah.
Kenya is Marwa.
Yeah.
Na hatutachoka kupigania Kenya.
Ndio. Yes.
Thank you.
Hapo Kenya is Marwa.
Asante, asante.
Yangu ni onyo tu.
Eh.
Yangu ni onyo tu kwa vijana. Kwa sababu huku ground mimi ni mkono ya serikali mkubwa na mimi ni mdogo.
Eh. Mm. Yes. Yes.
Imbapo kesho utataka kwenda town kufanya shughuli zako, enda mapema.
Mm.
Au watu wanaitwa majenzi wakikuja hapo, upate wewe umerudi nyumbani.
Yeah.
Kwa sababu serikali mkono yake ni mrefu. So usijifanye utafunga macho ufanyie mtu kitu kibaya, ujaribu kunyang'anya watu vitu zao, alafu ufikirie utajificha, utajificha, utapatikana tu rahisi.
Ni kweli.
Na sisi kama serikali bana tumejipanga my friend. Tao tutakuwa hapo na tutakuwa tunateremuka na mguu, hata si na magari.
Yeah.
So we kama utakuwa uko tao, hiyo itakuwa ni shauri yako, kwa sababu Waswahili wanasema msafara wa mamba hatukosi hapo kukuwa na burukenge.
Yes.
So kesho tutamenyana vizuri sana. Asanteni.
Sawa.